Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi Emi Msangalufu amesema mtuhumiwa amekutwa na hatia ya kutenda kosa hilo tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2020, ambapo mtuhumiwa alikuwa akiishi na mke wake ambaye alikuwa mgonjwa na alikuwa na kawaida ya kushtuka usiku ili kuweza kunywa maji. Anasema siku ya tukio alishtuka usiku na kukuta mumewe hayupo kitandani, na alipotazama sebuleni akamuona mumewe akiwa anambaka mwanae aliyekuwa na umri wa miaka 6, huku pembeni yake kukiwa na mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 3, na alikuwa macho akishuhudia baba yake akimbaka dada yake. Baada ya kushuhudia hivyo, alipiga kelele kumkataza mumewe asiendelee na tukio hilo, lakini haikusaidia kwa sababu mke wake alikuwa hawezi kusimama na hivyo kushindwa kumzuia kuendelea kubaka. Baada ya kumaliza tukio hilo, mtuhumiwa alimtisha mke wake kuwa endapo atasema popote basi atamuua. Hata hivyo, baada ya kupambazuka, mke wake alikwenda kutoa taarifa katika kituo cha polisi, ndipo mtuhumiwa akakamatwa na mtoto wake akapelekwa hospitalini, walipothibitisha kuwa mtoto huyo alikuwa amebakwa kutokana na kuwa na michubuko. Kesi hiyo imeendeshwa na wakili wa serikali Alice Thomas na Jacqueline Nungu. Katika utetezi wake, mtuhumiwa aliomba mahakama kumpunguzia adhabu hiyo kwa sababu alikuwa haelewani na ndugu wa mke wake na hivyo kuamini ndio waliomtengenezea kesi hiyo. Licha ya maombi hayo, mahakama ikampa adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela pamoja na fidia ya shilingi milioni 1. Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.